Nilipokea taarifa hii kwa mshtuko kwa sababu nilikuwa Benin, nikapata taarifa hiyo. Kweli jambo lilinishtua sana, nilishtua kwa sababu kabla ya kuondoka kwenda safari nilikuwa nimezungumza naye, nilimpigia simu alafu baadaye akanipigia tukazungumza. Hatukuwa na jambo lolote, nilikuwa tuna kawaida ya kuwa baada ya muda tunazungumza tu, tunapiga story tu ya mambo mbalimbali. Tuendelee kuwa watulivu, tuache uongo, tuache kuingiza yasiyokuwepo, tukaichanganya jamii. Hiyo ndio kama kwetu tunampenda Mengi, basi haya mengine uongo uongo, hadithi za kutunga tunga hizi tungeachana nazo.
Ni pale ambapo nilikuwa nafanya kazi kwenye taasisi yake, na baada ya kama miaka miwili mitatu kasoro nikapata nafasi ya kwenda kufanya kazi kwenye ofisi nyingine ambapo nipo sasa hivi. Na labda nilidhani ningekutana na mzee angekasirika na pengine asingenisalimia, lakini tulikutana miezi kama 6-7 baadaye, tulikuwa kwenye hoteli moja Dar es Salaam, na aliniona kwa mbali, yeye ndo alikuwa wa kwanza kuniita kwa mbali, akaniita kwa mkono, nikaenda nikamsalimia. Alifurahi sana na wala hakuniambia jambo lolote baya wala kuonesha ishara ya kuchukizwa kwangu mimi kuondoka kwenye taasisi yake. Na zaidi alinipa moyo, akaniambia ukiwa una shida, ukiwa unahitaji msaada ama maelekezo, njoo nione. Kwa kweli ilikuwa jambo la faraja sana, na sio kila mmiliki au sio kila boss au sio kila
Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Hauelezeki ukubwa wake kwa sababu tumeondokewa na Mtanzania ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana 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 katika nchi yetu. Mimi ninakiongoza chama cha ACT Wazalendo. Haina maana hao wako hapo ni wanachama, hao ni wabunge wenzangu tu tumekuja nao hapa. Kwa hiyo msiwe na mashaka hayo. Samahani natania kidogo ili watu waondoe majonzi ambayo yanakuwepo kwenye msiba. Kwa niaba ya wanachama wa chama cha ACT, wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, pia natoa salamu zangu za pole kwa wafiwa wote, kuanzia familia, lakini pili wafanyakazi, wakurugenzi wa IPP.
Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu. Tunakukumbuka daima milele, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena mwenzangu.
Asante. Tumeguswa kama unavyojua Reginald Mengi alikuwa ni mwenyekiti wa wamiliki wa vyombo vya habari. Kwa lugha nyingine nyepesi ni kama mzazi na mlezi wa vyombo vyote vya habari. Kwa hiyo kwa sisi wamiliki wa vyombo vya habari ni msiba ambao huwezi ukaacha kukuumiza. Pili, na ukaribu sana na watoto wake, marafiki.
Kwa hiyo kwa upande mwingine nimeguswa kama nimefiwa na babangu. Kibiashara, unajua Dokta alikuwa ndo mwanzilishi wa FM Tanzania. Kwa hiyo kimsingi vyombo vyote vya habari vya FM vinafuata nyendo zake. Pia ni mmiliki wa kwanza wa chombo cha habari binafsi Tanzania. Kwa hiyo bila uthubutu wake na bila ushujaa wake huenda si pia tusingekuwepo.
Nenda mpenzi, nasi tutafata. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, nasi tutafata. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, iko siku mbele mimi na wewe tutaonana tena. Nenda mpenzi, nenda mpenzi, iko siku mbele mimi na wewe